Kwa majina naitwa Lucas Mwagama, ni mwenyekiti wa chama cha baskeli mkoa wa Songwe. Kiongozi wetu ametoka katika mkoa wa Lindi na amepitia Dar es Salaam, hatimaye amefika Kigoma, wamefanya shughuli Kigoma na ameweza kutumia usafiri wa baskeli kutoka Kigoma kupitia Katavi na Sumbawanga na hatimaye amekanyaga katika mkoa wa Songwe, na tunamkaribisha ili aweze kukiona kimondo chetu cha Mbozi. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Jina naitwa Paulo Alois Lelo, ni mhifadhi kimondo cha Mbozi. Awali yote nimkaribishe, karibu sana mkoa wa Songwe. Hata hivyo nikupongeze kwa safari nzito au ndefu ambayo umeanza mkoa wa Kigoma, ukaja Katavi, Rukwa hadi leo upo Songwe. Kimondo chetu katika takwimu ni kimondo cha 8 ulimwenguni, lakini pia ni kimondo cha 8 ulimwenguni na ni kati ya vimondo 10 vizito duniani, kitanguliwa na kimondo cha Hoba Namibia ambacho kina uzito wa tani 60 na cha kwetu kina tani 12. Kwa hiyo tofauti hizo ndio zinajionesha, ila cha kwetu upekee wake ni kwamba ni cha chuma. Katika vyote duniani cha kwetu ndio cha chuma kabisa. Kwa hiyo ule upekee ndio pia unaotupa sifa maalum.
Na taarifa za kimondo kwa kweli nimesikia muda mrefu na bado nikaweka nia niweze kuingia katika mtandao wa kuhamasisha utalii wa ndani. Nizungumze tu kwamba hata kule kusini tunavyo vyanzo vya utalii kama Kilwa na Mtwara, Mikindani. Na nimekuwa nimeguswa na namna kuingia kwa undani ili kutangaza utalii wa nchi. Na najaribu kushirikiana au najitoa kwa namna ninavyoweza ili kuona kwamba ni mtu ambaye nikitumiwa vizuri naweza kusaidia. Safari yangu kweli imeanza tarehe 8 kule Lindi. Niliungana na wenzangu ambao walikwenda Butiama kumwenzi baba wa taifa. Kwa hiyo mimi kwa sababu sikuwahi kule nikaamua kutoka kwa baskeli toka Lindi siku 3 mpaka Dar es Salaam. Nimenyeshewa mvua ya kutosha karibu siku zote 3. Baada ya kufika Dar es Salaam tukaungana na hii taasisi ambayo yenyewe ya kidini inajishughulisha kutoa huduma za kijamii. Lakini ninalala misikitini, ninakula ninavyoishi, nasaidiwa na watu, lakini nahakikisha natangaza utalii wa ndani. Na hii sio mwisho, hata nikienda mkoani Lindi kutokana na vivutio vilivyo, nitajaribu kuwashauri maliasili na utalii tutengeneze mtandao ambao tunaweza tukawafanya wa kimataifa. Kwa kupitia mchezo wa baskeli huko uwezekano mkubwa sana. Kikubwa ninachoweza kueleza Watanzania waige hili ambalo nimelifanya. Lengo langu kubwa ni kutembelea kupata elimu, lakini pia ni kuchangia taifa ili kutoka kwenye asilimia 17 tuvuke mpaka asilimia 50. Hilo ndio lengo, na hakuna mchangiaji zaidi ya Watanzania wenyewe, kwa sababu tuko wengi zaidi ya wageni ambao tunawategemea kuja. Kwa kweli nimecheki kilivyokuwa akilini si kinavyoonekana uhalisia. Sasa ili na wenyewe watosheke, ninawaomba wafanye safari kuja, iwe kwa ndege, kwa baskeli, kwa miguu, kwa mkokoteni, kwa wanyama, waje waone kimondo kwa uhalisia wenyewe, wasikiweke kichwani kama nilivyokuwa nakiweka mimi. Yale mawazo yangu kichwani yameisha leo. Kwa hiyo kimondo nakiona live, na hivyo sasa hivi najua akilini kwamba kimondo kipoje. Naweza kumsimulia mtu lakini kwa uchache, si kama alivyonisimulia. Lakini pia safari kwangu ilikuwa ngumu. Nimetembea takriban kilomita nyingi sana, lakini adhima yangu ilikuwa kufika hapa, lakini wapo walioniwezesha. Nimshukuru Amiri wa JAI Taifa pamoja na madaktari bingwa wote ambao walitoa mchango wao kwa kuniwezesha kufanikisha hii safari. Kwa hiyo nisiwe mchoyo wa shukurani. Wale wote misikiti niliyelala, na wale wote ambao wamenisaidia njiani, basi niwashukuru. Niseme tu kwamba adhima yangu imekamilika, lakini waige ile ambalo nimelifanya, iwe hapa au sehemu nyingine. Lakini la msingi ni kutekeleza na kudumisha utalii wa ndani kwa kutegemea sisi wenyewe wa Tanzania. Tuko wengi zaidi ya wageni ambao tunawategemea kuja.
Sisi ambao ni waendesha baiskeli, nadhani kwamba kuna ulazima basi zile sherehe kubwa za kitaifa ziwe za chama au za serikali, ni vema basi mkatualika pale, tunakuwa tunatangaza mchezo wetu kuliko sasa hivi kwenye michezo, kwenye sherehe hizo mara nyingi inakuwa ni mpira tu, lakini kiwepo na hizo basi na sisi tutatangaza chama chetu kitakuwa watu waweze kujua kwamba mchezo wa baiskeli nao upo na upo kidunia na upo Songwe. Bila hivyo basi tunakuwa si kutangaza, inakuwa pengine hatupati njia nzuri ya kutangaza, maana kwenye mikutano hiyo au sherehe hizo watu wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo kwa mara nyingi wakialikwa nao kuwepo watatangaza zaidi na vijana wengi watajitokeza ambao watakuwa waendesha baiskeli wazuri, wamejificha wapo, wanaweza wakajitokeza wa kimataifa wakitokea Songwe.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1, karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.